Too bad for the game. Sasa tunafahamu kwamba tuliona juzi kati hapa kipande cha mbele mbele huko kwa wenzetu Marekani, walikuwa na tamasha lao ambalo linaitwa kama Met Gala. Ni tamasha ambalo lilikuwa linaonyesha masuala ya ubunifu wa mavazi na kila mtu pale aliibuka na vazi lake. Tuliona kina Rihanna waliibuka na mavazi yao na walitrend sana, lakini tulimuona pia mwanadada Kim Kardashian pia naye alitinga na vazi ambalo lilikuwa linamficha sura pamoja na mwili wake, yani mwili mzima. Kwa hiyo Kim Kardashian alikuwa haonekani kitu chochote, hata kucha yake pia ulikuwa huwezi kuiona kutokana na vazi ambalo alikuwa amelivaa. Sasa kuna mambo mengi sana ameweza kuibuka siku ya leo bwana, baada ya dada yetu Fahyma kutupostia picha ambayo nayo ilikuwa inamuonesha katika vazi ambalo kama alilivaa Kim Kardashian, ila yameweza kutofautiana kidogo, sababu Kim Kardashian alivaa kama mini fulani afu ndani kulikuwa kuna tight ambayo ilishuka paka chini, lakini yeye Fahyma alikula vazi fulani hivi kama ni la moja kwa moja, yani si unajua hizo. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi sana baada ya Fahyma kuandika kwamba TBT 24. Ukipita kwenye peji ya Fahyma pale unaweza ukakutana na hiyo kitu ambayo Fahyma ameweza kuiandika katika peji yake. Sasa wanazengo wameibua maneno mengi, kila mtu anasema kwamba mbona kama Fahyma hivi anataka umaarufu. Fahyma alipost picha yake then akaisindikiza hiyo picha na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi TBT, alafu akaweka kopa la dhambarau lenye rangi ya dhambarau, alafu akaandika tarehe 24 Mei 2020 ndo aliposti hii picha, inamaanisha hivyo. Sasa baada ya Fahyma kuposti hivyo kumeibua na maneno mengi sana, wengine wakawa wanasema kwamba mbona kama Fahyma hivi anataka umaarufu, ina maana anasema kwamba Kim Kardashian amemuiga yeye. Hayo ni maneno ya wanazengo. Ina maana wanazengo wanasema kwamba Kim Kardashian atakuwa amemuiga Fahyma ama ni aje ni aje, ama Fahyma anatafuta tu trending na yeye aweze kuongelewa katika mitandao ya kijamii. Mimi Mswahili nikaona pana, ili jambo siwezi kuliacha hivi hivi, lazima nimpigie ndugu yangu simu aweze kufunguka mchongo mzima. Fahyma huyu hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima ulivyokuwa na imekuwaje kuwaje mpaka yeye ameweza kutupostia masuala ya TBT wakati tulimuona Kim Kardashian juzi kati tu ametoka kulivaa hilo vazi. Fahyma huyu hapa anafunguka kila kitu.
Kuna watu wanasema kwamba mbona unajimwambafai kwa sababu Kim Kardashian amefanya ndio maana wewe umeweza kuweka TBT.
Kitu kizuri jamani, kama Kim kafanya na yeye kapenda na mimi nimependa, sio mbaya. Afu Kim ni mtu mkubwa, kwa hiyo sijajimwambafai, nimeona ni kitu ambacho ni kizuri.
Lakini ile posti ni ya muda mrefu kweli ama uliamua tu kuandika vile?
Ingia kwenye posti zangu za chini utaona.
Unajisikiaje kama mwanamitindo ambaye ni fashion ambayo wewe uliifanya kwa muda, lakini pia tumeona juzi kati Kim Kardashian pia naye ameweza kuifanya? Kama mwanamitindo kwako imejenga taswira gani?
Imejenga kwamba hata watu hao wakubwa mastaa waga na wenyewe wanapita kwenye pages za watu, wanachukua idea vidogo vidogo, wanakusanya, mwisho wa siku wanapata idea kubwa kama hizo.
Kwa hiyo una malengo gani juu ya mitindo yako ambayo unaifanya Fahyma kwa sasa hivi, kwa sababu tunaona hata watu wakubwa pia wanaanza kuiga kama ulivyosema wewe mwenyewe?
Na malengo makubwa sana na nitafika mbali. Yeah.
Okay, Fahyma, nashukuru kwa muda wako pia, hongera kwa kitu ambacho umekifanya.
Asante sana, nashukuru jamani. Narudi soon kwenye fashion, narudi kwa moto mkali sana. Sema tu ndio hivyo, ni kuna vitu namalizia malizia, but I'm coming soon.
Okay, lakini pia nakupa hongera kwa tuzo ambayo uliweza kuchukua, lakini pia umeshindwa kuizungumzia tuzo yako. Kwa nini umechukua tuzo kimya kimya, Fahyma?
Tuzo zenyewe za Nigeria zile. Sijachukua kimya kimya, azimeona nimepost, sijapata tu muda wa kukaa na kuzungumza na watu wengine, sababu sinajua tena ubize na nini, maisha yanaenda kasi sana ya.
Okay.
Basi poa, asante, nashukuru.
Okay, Fahyma, siku njema.
Sasa huyo ndo bidada Fahyma bwana FAHYVANNY, kama ulivyomsikia yeye mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na swala zima la masuala ya fashion, lakini kwamba Fahyma anasema kwamba anataka kufika mbali zaidi kuhusiana na masuala yake ya fashion na watu wakubwa kama Kim Kardashian kuiga. Yeye anaona kama ni kitu kizuri kwake, kwa sababu ukiangalia yeye alilifanya ili vazi nyuma kidogo na Kim Kardashian amekuja kulifanya hivi karibuni. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni kitu kikubwa ambacho amekifanya Fahyma. Na Fahyma yeye mwenyewe anavyohisi anasema kwamba anahisi kama Kim Kardashian aliweza kupita katika peji yake pale akaangalia angalia kidogo na akaona kitu kama hiki na akaamua kupita nazo. Lakini pia Inaweza kaa tu ni idea, kwa sababu sisi ni binadamu na tunakuwaga tuna mawazo na mawazo yanaweza kawa yamefanana, yani mawazo ya Fahyma yanaweza kawa yamefanana na mawazo ya mwanadada Kim Kardashian na wakaamua kupita na hizo mambo. Kwa hiyo wewe msikizi wangu, unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube kuhusiana na swala zima la bidada Fahyma kuonekana kwamba kama yeye ameigiwa mitindo yake na mwanadada Kim Kardashian. Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi tu usisahau kusubscribe kupata mataarifa mengi zaidi, usiache kushare, kulike na kucomment pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV on the MRC. I'm God the name, mwanasheria kutokea Kukwata Uswahilini. Ukiniita Vida Mswazi na kwa viedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata zile ma updates zote ambazo zinatokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa ina make headline kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Vitu tengeru, pemberu, pemberu, tengeru. Good day.